Kwa majina naitwa Dorin Raphael Mushi, ni Human Resource Manager wa kampuni ya Mati Super Brands Limited. Leo tuko hapa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kinaitwa Hosanna Home Care, na tumekuja hapa kutumwa na mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited kuleta vitu vichache kwa ajili ya watoto hawa, kwa sababu siku hii ya leo ni siku yake muhimu ya kuzaliwa, mkurugenzi wa Mati Super Brands Limited David Mulokozi. Kwa hiyo imekuwa ni desturi yake kila mara, kila inapofika tarehe yake ya kuzaliwa kuwatembelea watoto hawa na kuwaletea chochote kwa vile alivyoelekezwa na Mungu. Kwa hiyo kwa sasa yupo nje kidogo ya mji huu kwa ajili ya kazi za kampuni. Kwa hiyo ametutuma sisi kama kumwakilisha na kuleta hivi vitu hapa kwenye hichi kituo. Kampuni yetu ya Mati Super Brands Limited hii ni kama kawaida ya kufanya vitu kama hivi. Tumekuwa tukitembelea sana watoto yatima haswa wa kituo hichi hapa, kwa sababu wanaonekana ni watoto ambao wako na uhitaji mwingi. Kwa hiyo sisi kama Mati Super Brand tunaona hii ni jambo muhimu sana kuwafanyia hawa watoto. Okay, kwa vitu tulivyovileta hapa nitavisoma kama vifuatavyo. Tumeleta mchele kilo 100, sukari kilo 100, mahindi gunia moja, maharage gunia moja, uniform za shule za kushona kama majora ya kushona, uniform za shule, masweta. Tumeleta sabuni za unga, sabuni ya miche, mafuta ya kujipaka, mafuta ya kula, juisi za watoto, stiliwaya za kusafishia sufuria, madaftari, beseni na ndoo na sufuria, na pia tumeleta simenti, ndoo na tofali na nondo, kwa sababu wao wako kwenye mchakato wa kujenga kituo chao kipya kwa ajili ya kwenda kukaa kule, kwa sababu eneo hili wao wamelirenti. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye process ya kujenga eneo lao, kwa hiyo lazima tuwasupport ili waweze kulifanikisha hilo jengo lao. Na vitu vyote hivi vimekosti kama shilingi milioni 10 za Kitanzania. Kwa kiasi, sisi kwa sisi tunaweza kusema ni kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kile ambacho tunakipata kulingana na mauzo yetu ya kila mwaka au ya kila mwezi huwa kidogo tunakitoa kwa ajili ya jamii mbalimbali, kama kusaidia kama watoto hawa mashuleni ama watu wote wale ambao wana mahitaji tunawaga tunawasaidia. Vile vile tumewawezesha kodi ya nyumba ya mwaka mzima kwa sababu eneo lao bado halijakamilika. Kwa hiyo bado hii nyumba wanatakiwa kulipa kodi yake ya nyumba ambayo inaanza mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo tumekuja na shilingi milioni 2.5 kwa ajili ya kulipa renti ya mwaka mzima wa hili eneo.
Nashukuru. Majina yangu naitwa Neema Munisi, ni mkurugenzi wa kituo cha Hosanna Home Care Foundation. Nipende tu kutoa shukrani za dhati kutoka kwenye moyo wangu na mioyo ya watoto wetu kwa kampuni ya Mati Super Brand kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitujali kila wakati. Kwa kweli wamekuwa ni kama baba na mama wa watoto wa familia hii, kwa sababu kila wakati hamna mwaka utapita bila Mati Super Brand kuja hapa. Kipekee kwanza nawashukuru kwa moyo wao kuweza kufika katika kituo chetu. Nimshukuru mkurugenzi pamoja na kamati yake yote kwa jinsi walivyokaa na kuona kwamba ni vyema kuja kutembelea kituo chetu, na pia niwashukuru pia kwa mahitaji ambao wameyaleta. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Kipekee nawashukuru sana kwa jinsi mlivyogusa kwa swala la chakula, mavazi, na kikubwa ambacho kilikuwa ni hitaji letu kubwa ni kwa swala la ujenzi, kwa sababu nyumba hii tulipo ni nyumba ambayo tumeipanga na mfadhili ambaye alikuwa anatufadhili hapa, bahati mbaya alipata korona akawa amefariki. Kwa hiyo wazo letu kubwa lilikuwa ni kwenye ujenzi, kwa sababu tulishapata eneo na tayari tulianza msingi, nilimwelezea madam hilo na alilipokea, na ninashukuru Mungu kwa vyote ambavyo wamevifanya. Tayari mimi nimeshapokea nondo, na kama alivyosema kuna simenti, kuna matofali. Kwa kweli mimi sina cha kusema, bali nasema madam Pamoja na kampuni nzima. Mungu akubariki sana sana hapo mlipotoa pakajae na kufurika. Kituo chetu kina watoto 24, wa kiume wako 13, wa kike wako 11. Kwa kweli mi niseme tu kwa habari ya wadau wengine, niwasisitize tu kwamba hawa watoto ni wa kwetu wote, sio wa kwangu, sina mtoto wangu hapa, ni wa kwetu wote. Kwa hiyo yoyote ambaye ana msukumo wa kufanya chochote kwa ajili ya kituo hichi, namkaribisha kufanya chochote, kwa sababu unavojitoa kwa ajili ya watoto hawa, Mungu hawezi kukuacha, kwa sababu neno lake linasema amsaidiaye au amhurumiaye maskini atafanikiwa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba kila mmoja ambaye anaona leo au kesho, yani unaweza ukawa na maisha lakini baadaye Mungu akakuchukua, akamchukua mke wako, watoto wale wakabaki yatima. Huwezi kujua nani atamsapoti. Kwa hiyo yoyote ambaye ataguswa kwa ajili ya kusaidia watoto hawa tunawakaribisha sana. Na sasa tuko kwenye harakati za ujenzi. Yeyote ambaye ataguswa namkaribisha sana. Kituo chetu kiko hapa Managa, karibu na sekondari ya Sumai.